Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo nataka kuonyesha jinsi gani nilivyotengeneza huu mkate wangu wa oats na banana. Mkate mzuri sana kwa afya, kama unataka kupungua, kama unataka kuwa na afya nzuri, huu mkate utakufaa wewe na ni mtamu. Okay? Kwa hiyo natumia unga wa oats, sio unga mweupe, unga wa ngano hapana, unga tu wa oats, ule oats ambao natengenezaga uji ndio hii hapa, alafu na banana na vitu vingine. Kwa hiyo kaa tayari kuangalia jinsi nilivyotengeneza huu mkate mtamu sana, unavutia sana, na kingine ni rahisi kutengeneza. Kila kitu utakuwa nacho nyumbani ambacho unahitaji. Na pia wapenzi, kabla tuendelea mbele, naomba msisahau kusubscribe hapo chini, na ukisha subscribe usisahau kubonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video hapo chini na kutoa maoni yako hapo chini kwenye comment kuhusu hii video. So wapenzi, kwa hiyo twende nionyeshe jinsi gani nilivyotengeneza huu mkate wangu wa banana na oats. Hey. Tengeneza huu mkate wa oats na banana, utakuja kuhitaji unga wa oats of course. Kwa hiyo nunua tu oats zako dukani kama hivi kawaida, alafu usage mwenyewe kwenye blender nyumbani, ni rahisi sana. Kwa nachukua hapo, nafunika, alafu nasaga na blender yangu. So ukishamaliza kusaga unga wako wa oats, unaangalia kama umekuwa tayari, na kama una blender ndogo weka kiasi. Kwa hiyo ukishasaga kama hivi, unakuwa umeshapata unga. Na oats ni nzuri sana kwa sababu kuna protein na kuna fiber ambayo itakuja kusaidia mmeng'enyo wa chakula, kusaga chakula vizuri. Okay? So utakuja kuhitaji vikombe viwili vya unga wa oats. Kwa chukua kikombe chako cha wastani, alafu upime kiasi ambacho utakuja kuhitaji. So imekuelea kidogo lakini hamna shida, ni kama vile vikombe viwili. Kwa hiyo hamna shida, ninaweka humo kwenye chombo changu. Ukishamaliza hivyo kutenga unga wako wa oats, chukua baking soda hii hapa. Weka kijiko kimoja cha chai cha baking soda, alafu pia weka hii baking powder, hii chapa mandazi ni nzuri sana. Ukiweka hivi ukichanganya mkate wako unainuka. Otherwise ukiweka kimoja wapo inawezekana labda usiinuke vizuri. Ukishamaliza chukua chumvi kidogo tu, kama nusu ya kijiko cha chai, pia weka chumvi. Na ukishamaliza kuweka hivyo, chukua mdalasini kama utakuwa unapenda, kama utakuwa upendi hamna shida, weka mdalasini kama kijiko kimoja cha chai cha mdalasini. Inasaidia mmeng'enyo wa chakula pia kufanya kazi vizuri mdalasini, na chakula chako kufanya kazi vizuri mwilini. Hivyo mdalasini unasaidia kuweka ladha na wenyewe una virutubisho vizuri. Na hapa nitakuja kuweka vanilla, ladha ya vanilla tu kwa mbali. Kwa kama utakuwa ladha yoyote unapenda kuweka, weka tu kama kijiko kimoja cha chai. So nikimaliza nachanganya kila kitu hivyo, unaona, changanye. Ukishamaliza kuchanganya kila kitu chako ulichoweka humu, weka unga pembeni, uanze kutengeneza banana. So kwenye hii bakuli nyingine nitakuja kuanza kuweka banana, na banana zangu ziko hivi zimeiva, si mnaona? Unapashwa banana zako ziwe zimeiva vizuri kwa sababu ndio zitapondeka vizuri. Kwa hiyo nitachukua banana mbili kama hizi, ni kubwa, si unaona? Kwa hiyo ndio nitachukua za wastani. Na ni banana tu za kawaida za kula matunda, ni nzuri sana, zina virutubisho vizuri na zinaweka ladha yenyewe ile. Yaani maana yake unahitaji kuweka sukari, sijui vitu gani. Ni nzuri kweli mkate. Kila mtu akiujaribisha utaupenda. Utaniambia. So naweka weka hivyo, na ni vizuri banana zako ziwe zimeshaiva kwa sababu pale unapokuja kuzisaga hivi zisije zikakupa shida. Kwa hiyo nazibonda bonda hivi.
Ukishamaliza kuchanganya banana zako ukaziponda ponda, zitakuwa kama hivi paste fulani. Ukimaliza, chukua mayai yako mawili, uweke mayai. So nikishamaliza kuweka mayai mawili, nachukua mafuta ya kupikia ambayo hayana ladha. Unaweza ukatumia siagi au ukatumia mafuta ya nazi, lakini mimi nilikuwa sina siagi na nilikuwa sina mafuta ya nazi. Kwa hiyo nimechukua tu mafuta ambayo napikia ambayo ni mazuri pia, lakini hayana ladha. Hata kama una mafuta ya alizeti tumia, lakini yasiwe na ladha nyingi, taribu ladha ya mkate wako. Kwa hiyo hivi ni kama vijiko 1, 2, 3, 4, vijiko 4 vya chakula ndio nimeweka. Nachanganya ili pia kuweka utamu ule tu wa kawaida. Chukua asali kama kijiko kimoja cha asali, weka asali tu yoyote. Kama utakuwa utaki, amna shida, usiweke, ni maamuzi yako. Alafu nachanganya kila kitu. Ukishamaliza kuchanganya hivi, chukua ule unga wako na baking soda ulivyochanganya na chumvi na mdalasini, weka kwenye mchanganyiko wako, alafu uchanganye vizuri. So kama utakuwa una mashine ya kuchanganya hivi, chukua mashine yako uchanganye, kwa sababu saa nyingine banana hazisagiki vizuri, lakini unaweza tu kuchanganya na mashine ya kawaida ambayo uliyo nayo nyumbani, au kijiko au uma utakavyopenda wewe, lakini mimi napenda kuichanganya vizuri. Nitachanganya. So ukishamaliza kuchanganya, mchanganyiko wako utakuwa kama hivi, unaona? So nikimaliza hapo, nachukua kifaa changu na kuwekea siagi au mafuta ya kula tu, na kipaka kifaa changu tunapokuja kutengenezea, ili mkate wangu usije ukashika chini. Paka kama hiyo kila sehemu. So nikimaliza nachukua naweka kwenye kifaa. Nikishamaliza kuweka kwenye chombo changu, nachukua hivi naweka kwenye oven, na nitaweka huku kwa dakika 40 hadi dakika 50. Alafu niliwasha oven yangu kwanza ili ipate moto, kwa moto wakati wa 200 na 180. Kwa hiyo hapo katikati kwa 180 200. Kwa hiyo tusubiri dakika 50 au 40. So kama mnavyoona penzi, mkate wangu umeshaiva na nilisubiri dakika 40. Kwa hiyo nimeutoa ukawa hivi. Na ukitaka kujua mkate wako umeiva, unachukua kisu kidogo naweka hivi kabla hujautoa kabisa kabisa. Nimesahau kuonyesha, ukiwa bado kwenye oven unaangalia kama ukiwa unanatanata sana kwenye kisu ujue haujaiva, sawa. Lakini wa kwangu umeiva, na kama mnavyoona umechambuka, unaona jinsi ulivyo, ni mzuri sana. Na huu mkate ni mzuri kwa afya kama unataka kupungua, kama nilivyosema, kama tu hautaki kula vitu vyenye unga mweupe kwa wingi, huu mkate utakufaa sana na ni mtamu. Okay, hata watoto wanaupenda. Mi nyumbani hivyo kutengeneza, kila mtu akauonja, hata wale wadogo zangu wanaupenda, kila mtu anaupenda kwa sababu kuna ule usukari usukari wa banana. So wapenzi, unaweza kukata vipande vipande mkate wako kama hivi na ukachukua kama kipande ndo ukanywa na chai na utashiba, kwa sababu unga wa oats unashibisha kweli, kwa sababu kuna fiber ambazo zinafanya kwamba ushibe na sio unga mweupe. Ya, kwa hiyo utashiba kweli. Unaweza ukaufunga vizuri kwenye mfuko ukaweka kwenye friji. Kama una friji, uweke tu kabatini kwa siku 5 hautaharibika. Sawa penzi? Lakini kama una friji unaweza ukauhifadhi huko vizuri, ndio inapendeza zaidi. Kwa hiyo kila asubuhi unapotaka kula breakfast, kula huo mkate wako, Au wakati wa jioni ujisikie kula vitu vigumu, au mchana kula huu mkate wako, utasikia umeshiba wapenzi. Kwa hiyo ukijaribisha usisahau kuniambia, na pia usisahau kusubscribe na kulike video na kubonyeza kwenye kengele kana kupata taarifa kila pale ninapotoa video mpya. Tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine wapenzi, kwa elimu.